Mnanielewa? Kwa hiyo ni kweli timu hii imefanya kazi kubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, wamefanya kazi kubwa, hiyo sikatai. Lakini ili kazi hii ikafanikiwe, lazima wale ambao wana dhamana kwa taifa wakiri na wawe wa kweli pale ambapo walikosea, wasione shida kusema hapa tulikosea, na sasa twendeni mbele pamoja, wayafikie makundi mengine ambayo yanajiona pengine yametengwa ama hayatendewi haki, aidha kwenye makundi ya kisiasa au makundi ya kijamii, kwa sababu dira, maana ya dira ya taifa inatakiwa mwanze wote kwa pamoja, makundi yote ya feel kwamba nayo yana stake, na kama wale walioko kwenye madaraka walipokosea, wanapokiri kwamba hapa tulikosea, basi inakuwa rahisi kuwaleta wengine kusema okay, madam hawa wamekiri makosa yao na sasa wanataka tutafute mwanzo bora wa kwenda mbele, basi yale mabaya tuyaache, tuyachukue mapya, tuende nayo mbele. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba nimesoma kile kitabu kidogo kwenye kipengele kinachojadili demokrasia na uchaguzi. Kitabu cha Dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo na inafanya dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi, tuache yale mabaya ya nyuma. Sasa kuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanaamini kabisa chaguzi zetu sio huru na haki. Kuna kundi kubwa la Tanzania linaamini kwamba mfumo wa vyama vingi kwa hii miaka 25 iliyotoka umedidimia kuliko kuchanua. Sasa unapoona kitabu cha Dira kimeandikwa kwamba tumefanya vizuri sana kwenye ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi, tumekuwa na uhuru wa kutosha wa mahakama, tumekuwa vile, sio kila kilichozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachuja, na bado hii ndio kwanza imezinduliwa. Kuna nafasi kubwa ya watu na makundi kurekebisha, lakini ili taifa likawe na kesho iliyo bora zaidi kwa kila mmoja wetu, lazima ukweli utamalaki katika taifa. Tuache unafiki. Viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wawe na political will, utashi wa kisiasa kuensure kwamba tunarekebisha kule tulikotoka, makosa tuliyoyafanya, tusiwe wachoyo ama wanyimi ama wabishi wa kukubali makosa tuliyofanya nyuma, ili tuitafute kesho iliyo bora zaidi. Kwa mimi nimekuja kushiriki kama Mtanzania mwenzenu.
Mheshimiwa, ambayo natamani nifahamu, msimamo wako ni upi sasa?